Wa bunge la kitaifa katika kaunti ya Taita Taveta, Anselim Mwadime ametangaza wadi mbili kuwa wazi baada ya wawakilishi wadi wa hizo wadi kupatikana na makosa ya kutohudhuria vikao vya bunge hilo mara 8, wadi hizo zikiwa ni ile ya Rong'e eneo bunge la Mwatate na ile ya Mboghoni eneo bunge la Taveta. Kulingana na Anselim, wawakilishi wadi wa hizo wadi Dorcas Mulugi na Halifa Taraya mtawalia walikiuka kanuni ya 260 ya 6 ya bunge za kaunti kuhusiana na kukosa kuhudhuria vikao vya bunge bila kupata ruhusa kutoka kwa spika wa bunge la kaunti.
Honorable members, pursuant to Standing Order number 266, 5 and 6, a motion under paragraph 4 shall be debated in the usual manner of debating motions, except that A, no amendment shall be permitted to the motion, and B, the debate of the motion shall not be anticipated by a motion for the adjournment of the County Assembly, and no dilatory motion shall be moved in relation to the business, and the business shall not be interrupted under any standing order. 6. At the conclusion of the debate on a motion under paragraph 4, the Speaker shall not put a question, but shall declare that pursuant to Article 194(1)(b) of the Constitution, the office of the member concerned has become vacant. Honorable members, having concluded the debate on the motion and pursuant to Article 194(1)(b) of the Constitution of Kenya 2010, I hereby declare the office of the member for Rong'e Ward, that is Honorable Dorcas Mlughu, and Mboghoni Ward, Member of County Assembly, Honorable Halifa Taraya, vacant.
Mbali na taarifa hiyo, taarifa nyingine ni kwamba